Lakini eneo la pili ambalo unatakiwa yani tuseme unatakiwa uzinduke usingizini, unatakiwa uonyeshe utofauti, ni kwenye eneo, ni kwenye tuseme ni lile eneo ulilopo. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa ni eneo la biashara, yani lile eneo ambalo unalimiliki, eneo ambalo unafanyia kazi, inatakiwa uexpand. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, hebu nisomee Biblia ya Kiingereza hapo kwenye hiyo hiyo, lakini sasa isome kwa Kiingereza, nadhani kwenye mstari wa 10. Msomee hii mstari wa 10 hapo.
Yeah, mstari wa 10 unasema, and Jabez called on God of Israel, saying, on that thou wouldest bless me indeed and enlarge my coast.
Yes, hapo. Sasa nani Biblia nyingine Kiingereza inasema tuseme kwa mfano kama labda mitandao ya simu, yaani kuna eneo ambalo wao mtandao wao unafika. Au hata tu kama ni biashara, wewe una wateja ambao labda wewe labda unafanya biashara, wateja wako wengi wako Dar es Salaam. Lakini unatakiwa uexpand your territory, uwe unapeleka bidhaa mikoani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa umepeleka bidhaa Tanzania nzima, sasa anza kupeleka Kenya, nje ya nchi, Uganda,
Amen.
Yani nenda sasa nje ya mipaka. Kwa hiyo kuna watu wamelala usingizini kwa sababu ameshazoea kwamba bwana, yani yeye asubuhi akiamka anajua ana wateja wake, anauza tu, ana wateja tu wako Dar.
Amen.
Yani hata siku moja hajafikiria kwamba kumbe hii bidhaa naweza hata nikauza hata mikoani. Hawezi, hajafikiria. Yeye tu amekariri kwamba lazima auze Dar. Siku hizi dunia imepanuka.
Amen.
You can sell your product anywhere in the world.
Amen.
Nakumbuka dada Mariam alikuwa anasema yeye alikuwa na bidhaa yake mpaka alikuwa anauza nje ya nchi. Ina maana kuna watu wako Marekani walikuwa wanampa order, anasafirisha. Siku hizi kuna DHL, kuna nini? Kuna usafiri, unaweza kutuma package kwa ndege. Yaani hakuna haja ya kusema kwamba kuna limit. Yaani sasa hivi dunia ni kama kijiji, hakuna limitation.
Amen.
Kuna mtu yuko Marekani lakini anauza dagaa wa Kigoma. Can you imagine?
Amen.
Mtu yuko Marekani ila ukienda pale dukani kwake ana dagaa wa Kigoma, ana dagaa wa Mwanza, yani ana migebuka, hadi ana mawese anayo. Lakini yuko Marekani.
Amen.
Sasa unajiuliza, sasa hivi vitu amevipataje? No, mtandao tu. Kwa hiyo expand your territory. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata vile vile hata nani, hata mazingira tu. Expand your geography. Wewe umesomea Dar. Umesomea Dar. Baadaye ukapata mume Dar. Unaishi Dar. Kwenye harusi yenu honeymoon mlifanyia Dar. Jamani, sasa wewe hata utoki. Toka mazingira, expand your territory. Toka hata nenda hata Zanzibar, nenda Mafia huko, nenda Mwanza, wapi?
Amen.
Kwa sababu unapo extend your territory ina maana unakuwa. Unapotembea, kwa mfano ukitoka hapa ukaenda Mwanza, umezoea Dar es Salaam. Katika kusafiri kuna vitu vipya utapata, kuna mawazo mapya ya biashara utapata.
Amen.
Kwa mfano mimi juzi nilikuwa Ethiopia. Nilipofika kule Ethiopia, kuna biashara moja niliiona ambayo ni siri yangu.
Amen.
Siisemi.
Amen.
Mtashangaa tu mimi naianza.
Kwa hiyo unaposafiri unaona vitu vipya, eh?
Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo tunaposema jamani tuwe tunatembea, tuwe hata na utalii wa ndani, maana yake ni kwamba unapotoka hapo labda umefunga safari unaenda labda Ngorongoro, eh? Yani usione kwamba sasa na Ngorongoro sasa hizi nauli na no, yani as you travel you see things. Unapata mawazo mapya.
Amen.
Wakati mwingine ndio maana hata kwenye ndoa tunasema jamani hata msafiri basi, eh? Yaani unajua mme unamwona mke wako mme yule yule, mke wako sio. Yaani mazingira, ila mkitoka kwa mfano mkitoka hapa mkaenda labda Arusha. Mnaenda Arusha mko kwenye hoteli. Yaani ni mke wako lakini unamwona kama vile kabadilika hivi, eh? Kwa sababu yaani mazingira tofauti.
Yes. Amen.
Kwanza mazingira tofauti, kitanda tofauti. Yaani setup ya nyumbani. Sasa mtu mwingine amekariri, ukienda pale nyumbani pale kwenye kona kuna nini hivi. Kwa hiyo umezoea vile vile, lakini ukitoka yaani kuna vitu vinakusurprise, eh? Unashangaa nyumbani umezoea labda choo, bafu, choo ni huku, lakini kumbe unashangaa choo kiko huku. Eh? Kwa hiyo ile yote inaleta ile excitement, inaongeza ladha ya maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuwe na ile utaratibu wa ku expand territory, tubadilishe mazingira.
Amen.
Lakini eneo lingine ni kushinda. Namba 3 ni kushinda maumivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kushinda maumivu. Maumivu. Ukisoma hiyo habari ya Yabesi, eh? Yabesi jina lake mama alimpa jina lake kwa sababu ya nini? Maumivu, huzuni.
Amen.
Kwa hiyo yeye mwenyewe jina lake ni huzuni, yani ni maumivu au ni huzuni? Huzuni. Yes. Kwa hiyo Yabesi maana yake mahuzuni, nani huzuni. Of course kwa Kiingereza wanaita, kuna ingine wanasema sadness, ingine pain. Sasa kuna watu tumesinzia kwa sababu yale maumivu tuliyopata yametuvunja moyo kabisa, yani tumeishiwa nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunakataa maumivu, tunakataa kutawaliwa na maumivu.
Amen.
Maumivu tuyameze, tusonge mbele.
Amen.
Mnanielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Maumivu yasikukatishe tamaa, bali maumivu yachukue kama sehemu ya kujifunza, unasonga mbele.
Amen.
Usiwe mtu wa kulia, eh? Usitoe machozi, unajua kwa sababu hivi. Yes, ndio imeshatokea. There's nothing you can do. There's nothing you can change. It already happened. But
Amen.
take a lesson and move forward. Eh? Cha msingi ni kwamba yale maumivu tuliyopata yasitukwamishe. Yaani tunaambia hivi, tunasema shetani, shetani wewe ni muongo. Haya maumivu mimi haiwezi kunikwamisha, nasonga mbele.
Amen.
Pengine ni maumivu ya kwenye mahusiano, maumivu ya kupoteza labda kwenye biashara, maumivu ya hasara ulizopata, maumivu ya kukaa bila kazi. Lakini sema, devil you are a liar. I know nimejifunza, lakini mimi nasonga mbele.
Amen.
Kwa sababu maumivu unachukua kama sehemu ya maisha na uyachukua katika in a positive way.
Amen.
Ila maumivu ukiyachukua katika hali ambayo ni hasi, yanaweza yani unaweza kuumia zaidi. Kwa hiyo ni kujifunza kwamba ni kweli nilipitia haya maumivu, lakini sio sababu ya mimi kutosonga mbele.
Amen.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu mpaka leo wako usingizini, wamelala kwa sababu maumivu waliyopata ni makubwa kiasi kwamba yani hata kuinuka hawawezi. Wangapi wako tayari kuinuka? Sema, niko tayari kuinuka tena.
Amen. Niko tayari kuinuka tena.
Niko tayari kuinuka
Niko tayari kuinuka
kwa sababu mimi sio wa kawaida.
kwa sababu mimi sio wa kawaida.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo lazima ufanye mabadiliko, lazima uinuke. Na eneo lingine ambalo linafanya, ambalo yani watu unakuta ili ukitaka kuinuka sasa kutoka usingizini, lazima ushinde kitu kinaitwa Ushinde maoni ya watu kuhusu wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
People's opinion about you. Maoni ya watu kuhusu wewe, ule uwezo wako kuyashinda. Ile kusema sasa sijui watanifikiriaje, sijui itakuwaje. Sio, yani kuna watu mpaka leo wako usingizini kwa sababu wameshindwa kupiga hatua, kwa sababu wanaogopa kwamba sasa nikifanya hivi watu watanifikiriaje. No.
Amen.
Unatakiwa make ukitaka usio wa kawaida lazima vile vile ushinde hayo maneno ya watu wanasema.
Amen.
Make kuna kitu kusema sasa angalia hapa karibia wote hapa hakuna hata mwenye nyumba. Wote hapa sio pangaji. Sasa mimi nikijenga si watasema mimi najidai. Wote hapa tumepanga, wote tumepanga hapa. Sasa hivi unaangalia watasemaje au unaangalia wewe unataka kufanya nini?
Amen.
Kwa hiyo ili make sasa kumbuka nyewe wote mmepanga, nyewe wote ni wapangaji kwenye nyumba. Sasa ili uwe tofauti lazima kwanza, yani lazima uinuke kati ya wale wapangaji, uinuke wewe uwe mwenye nyumba.
Amen.
Yaani unaona lazima uende another level. Sasa ukisikiliza maneno yao hautakaa usonge mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, mmekaa labda mmekaa eneo fulani hivi, labda nyinyi ni wadada, labda mko kama 10 hivi, mna group lenu nyinyi ni mabesti, mnakutana sijui. Lakini wote mko single, hamjaolewa. Sasa unasema sasa mimi sasa nikiolewa sasa na hawa sasa akina Judy watanisikiaje? Mimi sasa hivi tena niolewe sasa hivi jamani. Wewe si uolewe tu na wenyewe wataolewa. Kwa hiyo usisikilize maneno ya watu.
Amen.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu mpaka leo wameshindwa kupiga hatua kwa sababu wanaogopa kwamba eti watu watawaonaje. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yani usifanye mambo kuwaridhisha watu. Usifanye mambo kuwaridhisha watu hata siku moja.
Amen.
Vinginevyo utaendelea kukaa usingizini. Na ukisoma hiyo Waefeso 5:14 unasema kwamba amka wewe usinziae ufufuke katika wafu. Maana kuna watu wengine yani wamelala hadi wamekufa kabisa, kwamba yani maono yao yamekufa kiasi kwamba hawaoni chochote sasa. Kwa sababu matendo yani ukiwa na maono halafu hamna chochote unachofanya ni kama tu umekufa. Ni kama tu umekufa. Kwa sababu hamna kitu unaleta kwenye ulimwengu, kwenye ufalme wa Mungu. Kwa mfano ukisoma hapa Ufunuo wa Yohana hapa sura ya 3 mstari wa kwanza nasema, Ufunuo 3:1 nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Anasema, nayajua matendo yako ya kuwa una jina la uhai, una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wana majina kwamba wao wako hai lakini wamekufa. Sasa kwa nini umekufa? Kwa sababu maisha yako hayana matokeo. Yaani bado umelala, yaani umesinzia hadi umekufa, kwamba maisha yako hakuna unachokifanya ambacho kinaleta impact kwenye jamii, kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu haoni matokeo ya kazi yako yoyote. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kuinuka. Tusiumishwe na maoni ya watu.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu mmoja hivi anaitwa Robert Allen anasema usiruhusu maoni ya mtu ya kusumbue.
Amen.
Kwa sababu ukiwa na ndoto anasema wewe umechanganyikiwa. Yaani mtu yote ukimwambia, yaani watu ukiwaambia ndoto zako wanakuambia ah, huyu jamaa kachanganyikiwa. Ukifanikiwa wanasema una bahati. Unaona ambavyo yani ni vigumu kuridhisha watu. Ukifanikiwa wanasema una bahati. Ah, mwache bana, anajidai sana. Mwache tu, ana bahati tu bana. Aya, umefanya kazi, Mungu amekubariki, umepata utajiri. Wanakosema ah, muone anajidai. Mtu mwenyewe kwanza mchoyo, ana kiburi. Aya, usipofanya kazi wanakuambia wewe mvivu. Eh? Sasa kwa hiyo hakuna siku utakaa uridhisha watu.
Amen.
Kwa sababu hawatakuelewa. Wewe tu na Mungu wako ndo mnajua mnafanya nini.
Amen.
Wewe msikilize Mungu, usisikilize maneno ya watu. Wewe chapa kazi, songa mbele.
Amen.
Kwa sababu ukifanya kazi, hasa kukaa kwenye kusudi ambalo Mungu amekutia kufanya, kwenye maono yako, yule mtu wako wa ndani yule sasa ambaye Mungu alimweka, hakika atakuwa mkuu.
Amen.
Kuna watu mko hapa, baada ya miaka miwili tutakuwa tunakutana kwenye mazingira ambayo ni mazuri sana.
Amen.
Tutakuwa tunakutana kwenye ofisi za kuprocess madocument hivi.
Amen.
Tunaulizana, hivi wewe document yako ishatoka? Ah, mimi bana bado bana, ila nasubiri subiri.
Amen.
Ukishaona mtu ana process madocument ujue ni mtu wa miamala miamala hivi.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu mko hapa, lakini siku si nyingi mtakuwa yani mnazungumza habari za unajua bana lile gari nahitaji kubadilisha matairi.
Amen.
Unajua bwana ile nyumba yangu fundi wakati anafanya nani alikuwa wakati anaweka zile chuma za balcony hivi kwenye
Amen.
Kwenye ile balcony upande ule wa nyuma ule wa jengo langu alisahau bwana, hapa itakuwa aweke viwili, sasa aliweka kimoja. Yaani mnaongea maneno kama hayo.
Amen. Amen.
Sasa huyo mtu ni wewe. Ila bahati mbaya umelala usingizi bado.
Hallelujah.
Sasa Mungu anasema nikuamshe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyo mtu wa ndani huyo, yeye ni mtu mkuu sana. Ana vitu vikubwa sana, lakini amekuwa tu kama yule kifaranga wa tai ambaye yupo na kifaranga wa kuku.
Amen.
Jamani, tuache kuishi maisha ya kuku, bali tuishi maisha ya tai. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa labda wakati tunamalizia hili somo, ili tuweze kuinuka sasa, tunahitaji nini? Tunarudi pale pale kwa Yabesi. Ukimwangalia Yabesi ni mtu ambaye kwenye maombi ni mtu ambaye ni mfano, yani ni mtu ambaye wa mfano wa kuigwa. Tukirudi pale Nyakati wa Kwanza, tunaona tena namna ambavyo Yabesi kwa kitu ambacho kinahitaji kuleta mabadiliko ili mtu aweze kuamka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtu aliyelala kuna vitu viwili, yani kuna vitu viwili ambavyo inabidi ifanye ili aamke. Yani kuna eza aamshwe au asubiri hadi usingizi utakapoisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa usingizi, unajua usingizi unaweza ukaisha baada ya masaa 10. Kuna mwingine analala hadi masaa 10, mwingine masaa average masaa 8. Sasa ili uweze kuamka unahitaji nguvu ya kukuamsha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji nguvu kutoka kwa Mungu. Tunahitaji nguvu ya Mungu.
Amen.
Ili tuweze kuamka tunahitaji tuitumie nguvu, tuiendee nguvu ya Mungu.
Amen.
Ndio itaweza kushinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio akili zetu wenyewe. Kumbuka, sio elimu zetu wenyewe. Kwa sababu kwa hali ya kibinadamu kuna mambo ambayo kibinadamu tumeshindwa. Kwa sababu unakuta kama ni kusoma kuna watu ni maprofesa, kuna watu ni ma PhD, madokta.
Amen.
Lakini kila siku akiamka unakuta pombe inamwendesha, amekunywa pombe hadi amelewa, unakuta ameanguka kwenye mtaro. Lakini profesa kaanguka kwenye mtaro wa yani pombe, amelewa pombe sana. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Mungu.
Amen.
Ni profesa, yani mtu ni profesa tena kabisa, mwingine ni daktari kabisa bingwa, lakini anahangaika tu na vibinti vidogo vidogo tu. Profesa mzima anakimbizana na vibinti vidogo vidogo. Ni kwa sababu kibinadamu, yani kwa akili yake mwenyewe hawezi. Lazima Mungu amsaidie ashinde hiyo dhambi.
Amen.
Lazima Mungu amsaidie aweze kutoka kwenye hicho kifungo, kwa sababu hicho ni kifungo, amesinzia.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia Yabesi alivyoomba, anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli, na ungenilinda na huo uovu. Anasema la kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidisha pozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe unanilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu nawe. Mungu akamjalia hayo yote aliyoomba. Kwa hiyo unaona Yabesi ambavyo aliomba kwamba Mungu amlinde. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Mungu, lakini namba mbili unahitaji kibali, zile baraka za Mungu.
Amen.
Namba tatu unahitaji ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamesinzia. Of course shetani ndio anawafanya wasinzie. Shetani amewachukulia muda, wamelala kwenye usingizi kiasi kwamba hata fahamu hazijawarejea bado.
Amen.
Kwa hiyo tukimwomba Mungu tutaweza kutoka usingizi.
Amen.
Tutaweza kutoka kwenye usingizi.
Amen.